Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema zake Allah azza wa jalla zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah kitukufu pale Allah subhana aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwani, ama siku ya leo nitakuletea na kipindi changu kile kinachoitwa Ndoto Yako Maisha Yako, na katika kipindi hiki cha Ndoto Yako Maisha Yako kitakuwa kinaelezea ndoto ya kuota mwezi usingizini, yani tunasema qamarun fil manami, kuota mwezi usingizini, nini maana yake? Ndoto ya mwezi, ndugu zanguni, ina maana ndefu sana. Yani kuota mwezi umefifia, kuota mwezi umefunikwa na mawingu, kuota mwezi unakatiza katika mawingu, kuota mwezi umekatika vipande viwili, kuota mwezi sijui miezi iko miwili, kuota mwezi umepatwa na jua. Yani yapo mambo mengi sana, na mambo hayo yana maana nzito kwako wewe muotaji. Kabla sijaendelea kukwambia ndoto hii ya mwezi, kwanza nikwambie kwamba ndoto yako ni maisha yako, kwa kuwa ndoto yako imebeba fasiri nzima ya maisha yako. Lakini pia ndoto yako ni bishara kwako, kwa sababu inakuja kukubashiria yale mazuri ambayo unaotarajia kuja kuyapata. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa sababu inakuhofisha na yale mabaya ambayo yanaweza kutokea katika maisha yako. Kwa hiyo usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako. Ikhwani, ndugu zangu, nianze na ndoto ya mwezi kwa kusema maneno yake Allah tabaraka wa taala pale aliposema katika Suratu Yusuf aya ya 4. Na hii ndoto ya mwezi ni moja ya ndoto ambazo zilizothibiti moja kwa moja katika kitabu cha Qur'ani kwa maneno yake Allah. Embu sikia Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, idh qala Yusufu liabihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anatueleza kumbusha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ulimwenguni kote, wakati aliposema Yusufu kumwambia baba yake, mimi nimeona nyota 11 na jua na mwezi nimeviona vikinisujudia. Hii ilikuwa ni ndoto ya Mtume Yusufu alaihi salam, na imethibiti katika kitabu cha Qur'ani na Mwenyezi Mungu akaja kuihadithi. Lakini pia kuhusiana na mwezi, wanachuoni wakastadili kwa maneno haya katika Suratu Qamar aya ya 32. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, kalla wal qamar, yani ninaapa kwa mwezi. Allah anaapia kwa mwezi. Lakini pia Allah tabaraka wa taala akasema tena kuhusiana na mwezi katika Suratul Qamar, akasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, iqtarabatis saatu wanshaqqatil qamar, sema imekaribia siku ya Kiyama kwa kuletwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kushuka kwa Dajjal na mwezi kupasuka mapande mawili. Hiyo ni Suratul Qamar aya ya kwanza. Lakini pia Allah tabaraka wa taala akasema katika Suratu Yasin aya ya 31 kuhusiana na mwezi. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal'urjunil qadim, kwamba Mwenyezi Mungu anasema na mwezi tumeujalia mashukio kama yalivyo mashukio ya jua, yanazidi na kupungua mpaka ukawa kama kipande, kama upande mkavu unapoanza kuchomoza katika chomozo zake. Hiyo ni Suratu Yasin aya ya 39. Sasa nianze na nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota mwezi usingizini. Tunasema qamarun fil manami.
Kwamba kuota mwezi usingizini kunajulisha waziri, kuota mwezi usingizini kunajulisha mfalme, kuota mwezi usingizini kunajulisha sultani, kuota mwezi usingizini kunajulisha, tunasema na kama mwezi utakuwa umeambatana na pembezoni mwake na nyota, basi hiyo maana yake itakuwa ni kiongozi na askari wake. Na mwezi pia unajulisha makazi ya kiongozi huyo na askari na maskani yake anayoishi kiongozi, ndio maana ya mwezi, na wakeze na jirani zake huyo kiongozi, ndiyo maana ya mwezi. Pia nukta ya pili, lakini pia tunasema huenda njozi ya mwezi ikajulisha elimu, ndoto ya mwezi ikajulisha fiqhi, kwa maana elimu ya sheria. Lakini pia ndoto ya mwezi tunasema na kila kinachojulisha uongofu kwa mtu akaongoka kupitia kitu hicho katika magiza ya bara na bahari, basi hiyo ndiyo maana ya mwezi. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota mwezi usingizini tunasema qamaru fil manami, kwamba mtu atakapo tunasema lakini pia mwezi unajulisha mtoto au mume au bwana. Lakini pia nukta ya nne ya ndoto ya kuota mwezi tunasema lakini pia nuru ya mwezi unajulisha uzuri wa mwanamke na uzuri wa mwanamume. Ile nuru ya mwezi inajulisha nuru ya mwanamke na nuru ya mwanamume. Nukta ya tano ya ndoto ya kuota mwezi usingizini tunasema qamaru fil manami. Tunasema lakini pia mwezi unajulisha kuongezekewa kipato. Yani utakapoota mwezi pia inakuja maana yake kwamba kuongezekewa kipato au kupungukiwa kipato, kwa kuwa mwezi kawaida yake huongezeka ukubwa na unapungua ukubwa wake. Kama jinsi zilivyo kazi za wanadamu, huongezekewa na kazi au kupungukiwa na kazi. Huongezekewa mwanadamu na kipato au kupungukiwa na kipato. Ndivyo hivyo ilivyo katika ndoto hiyo ya mwezi. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota mwezi usingizini tunasema qamaru fil manami, kwamba lakini pia kama utauona mwezi ukiwa kipande, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba kupungukiwa umri na kukaribia ajali yako kulingana na masiku yaliyobakia ya mwezi huo kipande tokea ulipouona. Yani kama mwezi uliona ni kipande, sasa ili mpaka uje ufikie kufikia ile duara lake, kile kipande kilichobakia bado hakijaungana ni siku ngapi? Basi hizo siku zenyewe hizo ndiyo siku ambazo zilizobakia kuwa za ajali yako. Mwenyezi Mungu atunusuru kwa uweza wake na utukufu wake. Lakini pia tunasema nukta ya saba kwamba utakapouona mwezi ukiwa umechomoza tena kwa kujificha ficha katika mawingu, basi ndoto hiyo itakujulisha kwamba utatoka maeneo yako na utasafiri. Ndiyo maana ya nukta hiyo ya saba ya ndoto ya kuota mwezi usingizini. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota mwezi usingizini tunasema lakini pia utakapouona mwezi ukiwa ndio umefikia siku ya mwisho ya mwezi wenyewe, yani mwezi 29, mwezi 30, na katika ile siku ya tarehe hiyo ya mwisho kabisa ndio ukaja kuuota huo mwezi wenyewe, basi maana yake ni kwamba utasafiri safari ya mbali kutoka katika mji wako unaoishi. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota mwezi usingizini tunasema lakini pia utakapouona mwezi upo nyumbani kwako au chumbani kwako au mwezi upo mkononi mwako, basi tunasema maana ya ndoto hiyo kwamba utaoa mke mzuri sana au utaolewa na mwanamume mzuri sana kulingana na ukubwa wa mwanga wenyewe wa mwezi na kulingana na ukubwa wa nuru ya mwezi wenyewe jinsi ilivyo. Kama nuru yake ilikuwa ni kubwa, basi na mwanamke ni mzuri tena anatoka katika familia kubwa. Kama mwanga wake ni mkubwa, basi yani hivyo, na hata kwa wanamume. Nukta ya 10 ya ndoto ya kuota mwezi usingizini tunasema lakini pia ukiona mwezi unazama mpaka ukapotea, basi ndoto hiyo inakujulisha jambo ambalo ulilokuwa ukilitafuta la kheri au la shari limekwisha malizika, yani hutoweza kulipata, limekwisha kwisha kabisa. Kama ulikuwa unatafuta kazi, basi kazini kumejaa, hawahitaji tena watu na kadhalika.
Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota mwezi usingizini, tunasema kamaru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi umekamilika duara lake na mwezi huo upo katika anga la nyumba yake, yani umeshuka kabisa, upo hapa katika anga la nyumba yako, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba hakika waziri wa mfalme au waziri wa rais atawanufaisha watu wa sehemu hiyo ambapo wewe muotaji unapoishi. Nukta ya 12 ya ndoto ya kuota mwezi usingizini, tunasema qamarun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kautazama mwezi kisha akajiona sura yake katika mwezi huo. Yani umeutazama mwezi sana, na ndani ya ule mwezi wakati unaendelea kuutazama sana, sura yako wewe ukaiona kule kwenye ule mwezi, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba ajali yako imekaribia. Lakini pia nukta ya 13 ya ndoto ya kuota mwezi usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa amening'inia au ananing'inia mwezini, ukawa unaning'inia pale katika mwezi katika hali ya namna hiyo, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata kheri nyingi kutoka kwa sultani, utapata kheri nyingi kutoka kwa rais, utapata kheri nyingi kutoka kwa waziri. Ama nukta ya 14 ya ndoto ya kuota mwezi usingizini, tunasema qamaru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi umefifia na akaona malaika akitoka mwezini, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba wachungwa wako watakuudhi na watakukana. Wachungwa wako ni kama wale ambao walioko chini yako, unaowalea, unaowatazama usalama wao, afya zao, malazi yao, kula kwao na kadhalika. Sasa hao watakukana na watakuudhi. Ama nukta ya 15 ya ndoto ya kuota mwezi usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi umegeuka na umekuwa jua. Mwezi umegeuka, badala kuwa mwezi sasa umekuwa ni jua. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba muotaji atapata kheri nyingi sana, atapata utukufu mkubwa sana, atapata mali nyingi sana. Yote hayo kutoka kwa umamani kwake muotaji huyo au kwa mwanamke wake, ndiyo hizo kheri zitakapotokea. Ama nukta ya 16 ya ndoto ya kuota mwezi usingizini, tunasema qamarun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi umejificha mawinguni, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba hayo ni maradhi yatakayompata waziri au na atapona baada ya maradhi hayo kuwa yamempata waziri huyo. Ama nukta ya 17 ya ndoto ya kuota mwezi usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi unakatiza mawinguni, basi njozi hiyo inamjulisha muotaji haya yafuatayo kwamba utajiuzulu kazi ya uongozi. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo. Ama nukta ya 18 ya ndoto ya kuota mwezi usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi umemuongelesha, mwezi unamzungumzisha, huyu muotaji anazungumza na mwezi, mwezi unamuongelesha, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utapata cheo na utasogezwa karibu na waziri au karibu na rais, utakuwa karibu naye. Ama nukta ya 19 ya ndoto ya kuota mwezi usingizini, tunasema qamarun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi upo nyumbani kwake na huyo muotaji ni mwanamke tena mjamzito, basi ndoto hiyo inamjulisha muotaji huyo kwamba utazaa mtoto wa kiume. Ama nukta ya 20 ya ndoto ya kuota mwezi usingizini, tunasema qamaru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa analisujudia jua au anasujudia mwezi, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba unapandikiza madhambi juu ya madhambi na unamtii mfalme au unamtii rais au unamtii kiongozi katika batili, ndiyo maana yake. Ama nukta ya 21 ya ndoto ya kuota mwezi usingizini, tunasema qamarun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi na jua vinamsujudia, yani we muotaji unaona mwezi na jua vinakusujudia, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba wazazi wako wawili wamekuridhia. Ama nukta ya 22 ya ndoto ya kuota mwezi usingizini, tunasema qamarun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi unang'ara vizuri sana, lakini yeye mwenyewe muotaji huyo anayeona ule mwezi unaong'ara, yeye mwenyewe yupo katika giza kinene kwelikweli, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba ni maongezi yatakayoongelewa kwa rais. Hayo ni maongezi yatakayoongelewa kwa rais au kwa waziri au kwa kiongozi mkubwa, yatakutia matatani wewe muotaji.
Ama nukta ya 23 ya ndoto ya kuota mwezi usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi umepasuka vipande viwili, basi njozi hiyo inamjulisha huyu muotaji, maana yake ni kwamba mfalme au rais au waziri ataangamia. Ama nukta ya 24 ya ndoto ya kuota mwezi usingizini, tunasema qamaru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi umegeuka muonekano wake ikawa unaonekana kwa sura ya mtu unayemjua. Yani ule mwezi ulikuwa unautazama, sasa ule mwezi ukawa umegeuka picha yake halisi ya umwezi, ikawa badala kuwa ni mwezi ikawa ni sura ya mtu ambaye wewe unayemjua, ndio ikawa kwamba ndiye mwezi. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba waziri au rais au kiongozi atajiuzuru nafasi yake. Nukta ya 25 ya ndoto ya kuota mwezi usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kauona mwezi, naye akawa anafanya siri wenzi wake wasiuone ule mwezi. Wewe umeona mwezi usingizini, lakini pembezoni mwako kuna rafiki zako, ukawa hutaki kuona kwamba wao na wao wauone ule mwezi. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba siri zako zitafichuka. Wewe endelea kuzificha, lakini siri zako zitafichuka. Ama nukta ya 26 ya ndoto ya kuota mwezi usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mwezi umepatwa na jua, au mwezi umekuwa mwekundu sana, au mwezi umekuwa mweusi sana, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba hayo ni maharibiko katika maisha yako. Maisha yako yanaharibika, biashara zitakufa, kazi zitakufa, yani mipango yako haitokamilika, ahadi zako hazitokamilika na kadhalika. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, niishie katika nukta ya 26 ya ndoto ya kuota mwezi usingizini, tunasema qamarun fil manami. Ama kabla ya kukuaga, nipende kukuambia kwa usia wangu au ushauri wangu kwako kwamba ndoto yako ni maisha yako, kwa sababu ndoto yako inakuelezea ujumla wa maisha yako kamili. Lakini pia ndoto yako ni bishara kwako, kwa sababu inakubashiria yale mazuri uliokuwa nayo, yale mazuri ulionayo sasa, au yale mazuri unaotarajia kuja kuyapata hapo baadaye. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa sababu inakuhofishia na yale mabaya ambayo uliokuwa nayo, au yale mabaya ulionayo sasa, au yale mabaya unayotarajia kuja kuyapata. Kwa hivyo ili uweze kupata zile kheri na tukio Mwenyezi Mungu aliweke tukio lile liweze kutokea, ni bora uweze kupata dua maalum kulingana na ndoto husika namna ilivyo, ili tukio hilo liweze kutokea la kheri. Na kama ni jambo la shari, basi ni kumwomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akuepushe na shari hiyo, kwa sababu kinachobadilisha kadari ya Mwenyezi Mungu ni dua. Kwa hivyo nikwambie, usidharau ndoto yako, usiitupe ndoto yako, usione ndoto yako si lolote si chochote. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ni mimi ndugu yako Sheikh Hamis Suleimani, nikuage kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.